Ayafanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukasema kitu cha kwanza ni huku kufunga, cha pili ataaluqu bil masajid, kufungamana na msikiti, na cha tatu ni kusoma Qur'ani, na ya nne ni kuinuka usiku kufanya qiyamu layl. Mtume atuambia alaikum bi qiyami layl, jilazimisheni kuinuka usiku, fa innahu da'bu salihin, ndio ada ya watu wema kabla walikuwa kabla yenu, wa qurbatun ila Allah ta'ala, ndio kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wa manhatun anil ithmi, hukuziwia na madhambi, wa takfir lisayat, na kufutia madhambi yako, wa matradatun lidaya ni jasadi, na kule qiyamu leili nao huondosha maradhi katika mwili. Hadithi yetu hii yatuambia ya kwa Bwana Muhammad asema jilazimisheni kuinuka usiku kufanya tahajjud, kwa sababu wale mabwana wakubwa mawali wote huwa wana tahajjud, na ile tahajjud ndio karibu ya Mungu. Ukitaka kuwa karibu ya Mungu ni kuswali tahajjud, na ndio ukuongoza usifanye madhambi na ukufutia makosa yako kufutia, na pia kuondosha maradhi yaliyomo ndani ya mwili. Usiku kuna vitu viwili, kuna qiyam, kuna na tahajjud. Usiku kuna qiyam na kuna na tarawih na kuna na witri. Swala ya usiku, tueleza swala za usiku. Mwanzo kuna isha yajulikana, kisha kuna tarawih, tarawih mpaka Ramadhani, mwezi mwingine uwezi. Kisha kuna witri, witri iko Ramadhani na iko sio Ramadhani. Kisha kuna qiyamu layl. Qiyamu layl ni kuinuka usiku kwa haraka unazotaka wewe, ikiwa 8, ikiwa 10, 13, ikiwa ni Imam Zainabidin 1000, ikiwa ni Imam Ahmad ni 300, takazo wewe. Kisha kuna tahajjud. Tahajjud wa dakika 4, 2 ufungua na 2 uswali tahajjud. Yaani tahajjud yenyewe asili yake raka 2 ndio tahajjud. Ukisikia mtu aswali tahajjud basi aswali raka 2, lakini waswali na 2 kabla tahajjud. Hizi ndio sunna iftitahi tahajjud, na inakuwa ndio sunnatul wudu. Sana swali za mbili za iftitah, shaona swali tahajjud, shaona swali tatu za witri. Na witri kwa sababu ya Ramadhani unaweza kuswali pale kwenye tarawih ukaswali witri, kisha na usiku pia ukaswali tena witri. Na ukitaka ukaswali tarawih 20 kisha witri ukaswali nyumbani. Lakini kulingana na kuogopa ile ria, basi afadhali kuswali shishai, swali na witri kabisa. Kisha nyumbani iko hadithi ya Mtume sema la witrani fi laila, hakuna witri mbili, lakini kwa sababu ya dharura ya Ramadhani ya tarawih, maana tamu ya tarawih ni witri. Tena angalia ajabu, utaona mtu swali tarawih raka 8 kisha witri aswali, na ile witri ni bora kushinda tarawih. Inna Allah witrun yuhibbul witr, witri ndio bora. Witri ni 1, 3, 5, 7, 9, 11. Kama katika uradi utasikia biwahidi na bi thalatha bi khamsi na bi saba bi tisa bi dasa. Kwa hivyo hiyo ndio witri. Kwa kuna qiyamu leili yataka mtu ainuke aswali apate daraja. Watu wamepanda kwa sababu ya qiyamu leili, na Mwenyezi Mungu asikia tena ile qiyamu leili ukitaka kuiweza yataka uswali peke yako kwenye chumba. Ukiweza kuzima taa ni bora pia. Ukiswali kwa taa ni bora, lakini ukizima taa utakuja kupata khushui na utapata mambo ambayo kwamba huwezi kuyapata ukiwasha taa. Yaani uswali peke yako. Wala qiyamu leili, Mtume mwingine aliswali, Mtume aliswali na mke wake Maimuna, akaswali na Abdullah ibn Abbas. Mtume akakuswali qiyamu leili, waweza kuswali jamaa, lakini sio tunaposwali sisi qiyamu leili zetu za kuwasha maspika hizi hakuna. Ni makosa watu kufanya qiyamu leili wakatuwashia spika. Mkitaka kuswali kiamu, swali nyinyi msikitini. Sasa tulolala leo tusuni kiamu leli, sasa tumelala usingizini. Kwa swalini nyumbani, swalini msikitini. Hatukatai jamaa, Mtume swali jamaa, lakini sio kwa maspika. Kuna walolala, wagonjwa, walolala, watu wazima, walolala, watu wengine wana shida za usingizi. Kwa kiamu leli iko na Mtume alikuwa akifanya. Hilo ndio la nne la kiamu leli. Kwanza ni somo, Kisha taaluq bil masajid, kisha qiraatul Quran, kisha qiyamul layl. La tano, al-istifadatu min al-awqati al-fadila. Katika Ramadhani patiliza faida katika nyakati bora, kwa sababu Mtume asema inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat fata'arradhu laha la'alla ahadakum yusibahu minha nafha la yashqa ba'daha abada. Mtume asema Mwenyezi Mungu katika siku zenu nini, kuna wakati atoa zipoa, kuna bonga zatolewa, kuna zipoa, basi hizo zipoa zitafuteni, la'alla ahadakum yusibahu minha nafha, pengine utapata wewe. Ukishapata kipoa cha Mungu, la yashqa ba'daha abada, huyu muovu. Je, kipoa cha Mungu ni wakati gani? Tuangalie ulama wanazuoni wametuambia nini. Wanazuoni wametoa katika hadithi ya Mtume, wasema inna hadha dina yusrun wala yushadda dina ahadun illa ghalabahu, yani dini ni sahali na mwenye kuikaza dini itamshinda. Fasadidu, fanyeni sawa, waqaribu, kurubishaneni, wabshiru, kurubianeni, wabshireni, wastainu bilghudwati warauhati washay min ad-duja. Kuna nyakati tatu, hizi ndio nyakati za auqatu seri ila Allah, kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka uwe karibu na Mwenyezi Mungu, hizi nyakati tatu ufanye dua. Na salafu saleh wakipenda mwisho wa mchana wakiutukuza sana kushinda mwanzo. Nyakati tatu ndio nyakati za kabuli. Mwanzo ni asubuhi, baada asubuhi, kisha alafu ni jioni, baada ya asri mpaka magharibi. Na ndio tunaona wanazuoni wetu wametuwekea vitabu vya uradi. Wewe ukitaka kujua kila wakati uradi gani, soma kitabu cha Habib Omar Al-Khulasa. Habib Omar bin Wahab bin Salim hafidhahullah taala ameweka kitabu chaitwa Al-Khulasa. Al-Khulasa masaa 24 dua unaitaka utaipata. Taka dua baada dhuhuri, dua baada asri, dua baada maghrib, dua baada isha, dua ya tahajjud ukiwa wasafiri, ikiwa ni sala tasbih, ikiwa ni duha, ikiwa ni istikhara, ikiwa kwa nyakati tatu ni bora. Mwanzo ni asubuhi, kisha ni jioni, wakati wa magharibi, kisha ni usiku. Maana Mtume asema istainu bil ghudwa waraha, asubuhi na jioni, wa shay min ad-durja, na usiku kitu akhiru layl, kiamu tahajjud. Pale unapoinuka tahajjud ndio utakaombe Mungu, ndio ukaona hata lile dako ambiwa tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Mtume asema kule ni daku, hakika katika kula daku ni baraka. Kuna sahur na suhur, zote tofauti. Ukisema fa inna fi sahur, hakika katika lile daku lenyewe baraka na baraka. Ukisema fa inna fi suhur, ule wakati. Ukitia dhumma ni wakati, ukitia fataha ni chakula. Kiarabu tu, kama ukisema wudhu na wadhu. Ukisema wudhu ni ule wudhu, ukisema wadhu ni yale maji ya kutawadha. Kiarabu kina mtihani kwa sokijua. Sasa nyakati tatu usome dua: asubuhi, jioni, usiku. Katika Ramadhani ukitaka kabuli ya Ramadhani pia nyakati tatu. Wakati wa kwanza, wakati wa kufungua mwadhini, omba dua. Wakati wa pili, baada ya kufungua mwadhini, omba dua, na ndio kumewekwa dua. Wakati wa tatu ni wakati wa daku. Wewe ukisha kumaliza kula daku, shika mswahafu, swali, soma Qurani, ngojea alfajiri ingie, ndio kuona daku baraka. Maana baraka zenyewe utaswali, utasoma dua, na ile daku lenyewe pia lina baraka. Na kuna faida ambayo kwamba imetolewa na Al-Habib Salim bin Abdullah Shatiri, mwanachuoni mkubwa huyo aliyokuwa Hadhramut, asema kuna watu hula daku wakapata baraka na kuna watu hula daku hawapati baraka. Asema wenye kupata baraka wale wanaokula daku kisha asubuhi wakiamka wajiona wameshiba, wasikija, hawamepata baraka za daku. Na kuna wengine hula daku wakala wakapakia, hata si wakapakia kashiba, lakini asubuhi tu wakiamka somo tayari kiboko kishapiga cha somo, na amekula daku tena amechelewa kwa sababu amekosa baraka. Unajua daku la baraka, waweza kula tende tatu tu na maziwa kumbe na glasi, ukasubuhi ukashinda mzima, wakimbia. Naweza ukapiga wali kilo mzima, asubuhi hata kuinua guu huwezi. Kwa sababu umekosa nini? Umekosa baraka. Basi akwambia ukitaka daku lako liwe baraka, wakati wa kula daku soma suratul Ilafi Quraish.
Huyo Habib Salim bin Abdullah Shati, mwanachuoni mkubwa, alikuwa akiitwa Sultanu Tarim, yani mfalme wa Tarim, asema wakati wa daku, kabla hujala daku, basi soma Lilafi Quraish. Ukisoma Lilafi chakula kina baraka, na hata chakula kama kina madhara hakikudhuru. Mara nyingine vyakula vina madhara, pengine tumbo lako alikubali kile chakula. Kwa sasa atakapatilize nyakati tukufu kama hizo. Hiyo ndio ya tano. Ya sita katika mambo ya Ramadhani ni al-itikaf, ni kukaa itikafu. Ramadhani shahrul itikaf, kukaa itikafu msikitini asubuhi, mchana, usiku. Tena angalia wewe ukija darasani hapa, ukiingia msikitini sema na wewe tulitikafu, basi na wewe tulitikafu, basi utapata thawabu za itikafu, thawabu za darasa mpaka umalize. Na hizi darasa watu hawajui thamani yake, watu hawajui thawabu zake, watu hawajui faida hizi za faida kubwa sana. Licha ya kupata maneno ya faida, maneno ya kufaa duniani na akhira, kuna mambo unayapata. Mtume swalla salam asema, angalia faida nne za darasa: majtama qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi wa tadarasuna, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wasoma Qur'ani, wajifundisha Qur'ani, wasikia tafsiri ya Qur'ani, wasikia maneno ya Mtume, wana faida nne. Mtume asema illa haffat alaihimul malaika. Jambo la kwanza, wamezungukwa na malaika. Hivi sisi tumezungukwa, innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima sana au ridha biasa, malaika wakambawa. Hivi sisi tumefinikwa na mbawa za malaika, bali wanazo wengine kwa bala sikufinikwa ni kuzikanyaga haswa mbawa za malaika. Wengine la tadhawa ajnihata, yani tumefinikwa na mbawa za malaika, yani uko katika hifdhi hii malaika amefunika mbawa, hatuwaoni lakini wako. Hilo ndio ya kwanza. Waghashiyatu musakina, na utulivu ufinika. Kuna utulivu mkubwa wa moyo unaotufinika. Hilo la pili. Ghashiyatu wanazalat alayhim rahma, na uteremkiwa na rehma Mwenyezi Mungu. Hivi rahma yashuka. Haya la kubwa la nne, wadhakarahumullah fi man inda, wadhakarahumullah, Mwenyezi Mungu mbinguni, Mwenyezi Mungu mbinguni atutaja sisi kwa malaika. Mwenyezi Mungu mbinguni anaambia malaika, angalieni fulani na fulani na fulani wako darasani hao. Je, kutajwa na Mwenyezi Mungu? Wewe ukitajwa na mfalme, tuna rais wa namna gani? Kwa hizo faida nyingi tusiziacheni. Babu min alilmi nataalamu ahabu ilaina min alfi rakati tatawa. Ya Abu Dharr, Abu Huraira sema sisi tukisoma mlango mmoja elimu ni bora kushinda kuswali raka 1000 za sunna. Mlango mmoja tu wa elimu. Ndio Imam Shafi akasema talabul ilmi afdalu bi salati nafila, kusoma ni bora kushinda kuswali sunna. Wewe kuswali sunna na kusoma bora. Kwa hivyo itikafu ndio Mtume kamaona wiki ya mwisho aketi itikafu kumi lote la tena. Mtume hakae peke yake na wake zake, shekhe, wake za Mtume walikuwa waketi itikafu na Mtume wakifunga mahema yao. Msikiti wa Mtume kulikuwa na mahema ya wake za Mtume, lakini Mtume akaona sasa imekuwa kama ushindani, wake wote Mtume amefunga mahema, imekuwa msikitini kumejaa mahema. Mtume akasema ondosheni ya mahema. Kwa wanawake waweza kuketi itikafu na Mtume siku 10 na wewe itikafu hata saa moja pia, hata ukaja magharibi, wewe jitahidi kuingia msikitini tia ni itikafu basi, kiani shai ni asubuhi ni adhuhuri utaomba. Kwa hiyo ndio ya sita. Ya saba, adua, ni kusoma dua. Yani wewe yataka usome dua haswa, ndio tukawekewa zile dua, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hizi dua ni hadithi za Mtume, si kwaya wala si bid'a. Ziko hadithi imekuwa na Ibn Khuzaimah katika sahihi yake, imepokewa na Imam Baihaqi, wastakthiru fi bin arba'i khiswali, soma hadithi ya Salman al-Farisi. Kwa hiyo Ramadhani atakasome dua, Mtume asema inna likulli swaimin da'watan la turad, kila afungaye ana dua. Na katika wengine likulli swaimin da'watu mustajaba, kila afungaye ana dua ujibishwa. Wewe ulofunga kila siku una ofa ya dua. Je, tunakuza ofa yako ya leo umeomba nini? Leo kila siku katika Ramadhani una ofa, umeomba nini? Na Mtume asema thalathu dawati la turaddu, dua tatu hazirudishwi kabisa. Kwa Kuna dua tatu, moja dawatu swema, fungae harudishwi, kisha dawatul musafir, msafiri pia harudishi dua yake, kisha dawatul madhlum, alodhulumiwa, aloonewa, aloliwa haki yake, basi dua. Wewe mtu akikudhulumu nyumba, pesa, gari, shamba, basi mwachie Mwenyezi Mungu na utaona Mwenyezi Mungu atakavyokumchapa. Adhulmu la dumu indama damara, dhulma haidumu na kidumu wangapi? Tumeona ngapi waliodhulumu, wako wapi sasa? Watu wamekula mashamba watu, majumba ya watu, pesa za watu, wamenyang'anya haki za watu, wanyonge wamewasonga, wako wapi? Zito kusambua. Kama ule mmoja anasema wale wanaodhulumu Mwenyezi Mungu kuwapa maradhi, pesa zao zote akazitia kwenye maradhi, na wale wasipone pia, basi kama pone hamupone. Kwa dhulma ni mbaya sana, dhulma huangamiza tu. Tujitahidi sana kula haki za watu, tusileni haki za watu kama tulivyotoa siku zote. Wakati mmoja bwana mmoja alikufa, hakuonekana katika usingizi mpaka baada ya mtu mwema, mpaka miaka 12 akaonekana usingizini. Ule alomwota akamwambia, mbona sikuoni? Nimekuona leo miaka 12, na mtu akifa siku ile ile huonekana, siku ya pili, siku ya tatu, mbona hujaonekana? Akamwambia, sina la kuambia, mimi miaka 12 nilikuwa katika adhabu ya Mungu. Wewe mtu mwema mchaji Mungu? Akamwambia, naam, nilikuwa mimi niliazima sindano ya kushonea. Nilimwazima mtu niliazima sindano kwa mtu, sikumrudishia tena. Angalia sindano. Sindano na thamani shilingi 10, utapata sindano 10. Sindano shilingi kizidi shilingi 2, ikiangali shilingi 3. Haya. Ameadhibishwa, ameazima sindano, hakujepa, hakuiba sindano, je alioiba. Sasa wewe ulioiba maploti na majumba na ziwanda na pesa, bila adhabu yako itakuwa namna gani? Kwa hilo yataka tulijue la jambo la saa 6 ni itikafu, la 7 ni kuomba dua. Na ukila haramu hujibishi dua. Mtume asema atibtu amak tustajab dawatu, hula halali hujibishi. Mtume asema mtu hula haramu, hunwa haramu, huva haramu, kisha omba dua, anna ustajabu, atajibishwa. Jizi kubwa ni wewe, papa mkubwa ni wewe, utajibishwa vipi dua zako? Rudisha haki za watu, kisha ndio uombe Mungu. La 8 ni as-sadaqa. Katika Ramadhani yataka utoe sadaka. Wala tusione wenye kutoa sadaka, sisi tumejipisisha. Utaona siku hizi mambo mawili tumepisisha: kuchinja udhiya na sadaka Ramadhani. Leo sote ni maskini ngojea zaka, maana hatuna pesa, kuna watu. Leo tuende katika mabenki yaliyoko Malindi, tuuze Waislamu wangapi, wana ngapi, basi wana mapesa tena. Kuna wengine wana maakaunti mabenki, kisha hula zaka, kisha huzifuatia zaka, kisha uomba. Yeye badili atoe zaka, yeye huzifuatia zaka. Zaka bwana. Kila mtu ambaye kwamba ana akiba yake, ikiwa katika M-Pesa, ikiwa ni nyumbani, ikiwa katika kipochi, ikiwa ni benki, zimefika 5,000 lazima atoe zaka. Je, sisi hazikufika 5,000 katika M-Pesa? Hebu tuulize hapo, tuuze balance tu. Kwa kila mwenye 5,000 lazima atoe, kuanzia 5,000 mpaka milioni 5 mpaka milioni 500 mpaka mwisho. Mwanzo wa zaka ni 5,000 ndio mwanzo. Na ukiwa 5,000 utatoa 125, 125. Kwa hiyo ni mambo kama haya yataka watu watanabahishwe, wajue. Kila 100 utoa 2.5, 2.5. Kwa taka tukue statement zetu katika mabenki, ikiwa ni TB, ikiwa ni MBC, ikiwa CMB, ikiwa ni commercial, ikiwa ni M-Pesa, ikiwa ni Sacco, zote hizo tutoe hizo. Kwa hivyo dua sadaka hata kama kidogo. Mtume amesema hata tamra, hata tende moja. Na ile akasema wala bishika tano suteni, hata kama tende moja utoe, hata utukue shilingi 10 ununue bajia mbili usilete msikitini, ununue kamati tatu shilingi 10 ulete msikitini, sadaka pia. Ununue maji umetupa 4 shilingi 100 ulete msikitini. Muhimu ni sadaka. Kwa katika Ramadhani yataka tutoe sadaka. Na ya mwisho kabisa muhasabatu nafsi. Kila mtu ajihesabu nafsi yake, kila mtu angalie kasoro zake na kila mtu angalie makosa yake. Tunataka tutanabeshe kitu kimoja. Ukifanya mema usiandike, usifikirie, usiseme. Ukifanya lema lolote usiandike mimi swali nimevaa, wala usilifikirie.
Wala usiliandike, wala usiambie tu bwana mimi nimeswali tahajjud jana, mimi nimesoma Qur'ani, mwate Mungu. Lakini ukifanya baya ndiyo sasa lifikirie, liandike, utubie. Mimi fungo tatu nilizini, Rajabu nilifanya vipi? Yaani makosa yaangalie na utubie, lakini mema usiangalie. Wewe ataka uwe na vikapu viwili, kikapu kimoja kiweke mbele, kikapu kimoja kiweke nyuma. Huku nyuma tia yale mazuri, kila mema kila fanya tia tu, hata usiseme, lakini mbele tia mabaya, kisha uangalie, mimi nimekosa kadhaa. Binadamu atakaa kaya afikirie makosa yake na madhambi. Sote tuna makosa, hakuna sahaba wala hakuna mtume. Kullu ibn adama khata, kila mtu ana makosa. Asokuwa na hili ana hili, pengine wewe msema mtu na hili, kumbe lako kubwa zaidi, na kule kumsema na hili, ile lako lisijulikane. Unajua watu wengine wajanja, wana madhambi, wana mambo machafu makubwa. Sasa kujistiri yeye kusema watu, asha kusema watu hayumo, atakuwa shajistiri watu nini? Ndio nakumbuka kisa kimoja cha mmoja katika wazee, mmoja katika wazee wetu. Kulikuwa zamani, wazee wa zamani, watu wakitozwa kodi, kwa mwezi, wengine wakitozwa kwa mwaka. Zamani kila mwananchi akitoa kodi basi. Sasa ikafika kata kufanya msako, imaka kuna rasidi, kila asiotoa kodi washikwa, kafanya msako mkubwa. Sasa huyo bwana na yeye hajatoa hizi kodi zote hazifai, watu toa tu, yeye pia hakutoa kodi. Basi sasa alifanyaje? Alitumia siasa, alijitia ukali, akaona watu wameshikwa hawajalipa kodi, akawaendea wale polisi, wazee, habari salama bwana mzee, hawa watu wamfanya nini? Hawa hawajalipa kodi. Yule bwana akasipandisha, nyinyi mambo gani? Nyinyi mwakhini serikali, nyinyi hamtoi kodi nyinyi, makosa kwa mwaka tu pesa hizo hamwezi kutoa. Akawatukana kweli kweli bwana. Basi wale maskani ndio mzee, waambie, kumbe hajatoa kama mwenyewe. Yeye hajatoa chochote, lakini awasomea jamaa. Wale maskani wana raha bwana, ndio bwana, ndio bwana. Basi akazungumza na yule jamaa, alipoona wale maskani, ndio mzee, asante sana, shukrani mzee. Basi mshikandake na zake, basi utoe yeye. Maana kwa shikwe naye, lakini akatumia ujanja. Na wengine wenye magari pia watumie hivyo. Akaona gari yake mbaya, akiona polisi ile traffic, atufanya gari imeharibika. Yule asimamisha, afungua bonnet ile, basi polisi atakusimamisha nini, atakuza nini? Gari yako yenyewe mbaya. Kumbe ni ujanja. Kwa hiyo yeye akasevizika na ile kodi. Basi yataka muhasabatu nafsi. Mtume asema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jisabuni. Sisi binadamu tuangalie kuanzia Ramadhani ya mwaka jana mpaka mwaka huu, swala ngapi hatukuziswali? Urongo tumetumia mara ngapi? Tumesengenya wangapi? Tumetia fitna ngapi? Tumeharibu mahali pangapi? Tumewaroga watu kina nani? Tumewaharibia majina kina nani? Kwa sasa Ramadhani shahrul muhasaba, shahru muhasabati nafsi, yataka wewe uhesabu viungo vyako, uhifadhi hesabu moyo wako, uhifadhi ni haki ambayo kwamba ulikuwa nazo. Kuna haki ngapi kuzitekeleza? Ikiwa una haki za watu, basi sasa warudishe wenyewe. Ramadhani shahru tauba, ni mwezi. Kwa hivyo haya mambo 10 ndio maa Allah. Sasa inshallah kesho taeleza maa nas, yani katika Ramadhani yataka tufanye mambo 10. Mwanzo siyam, kufunga, kisha ataaluku bil masajid, kufungamana na msikiti, kisha qiraatul Quran, kusoma Qurani, kisha qiyamul layl, kuinuka usiku, hilo ndio la nne. Kisha istifada min alwaqt, yani kupatiza wakati, kila wakati upatilize. Kisha ni itikafu, kisha 7 ni dua, 8 ni sadaka, 6 9 ni alfikru wa dhikru, kufikiri na kutaja. Hata kule kufikiri, waambia Mtume asema tafakuru saatin khairu min ibadati sana, yani kufikiri saa moja ni bora kushinda ibada ya mwaka. Kufikiria ndio Mwenyezi Mungu akawasifu waja wema, alladhina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna fi khalqi. Watu wafikiria. Je, sisi tuwafikiria fikra zetu, fikra za dunia? Wengine fikiria nitafuturu nini, nitakula nini. Wengine fikiria wanawake, nitampata vipi mwanamke fulani. Wengine fikiria nitapiga jembe vipi fulani, nitamtia farasi vipi fulani. Wengine fikiria kesho nitakwenda kumfuata nani ni muombe, Fikiria katika khalqi samawati wal ardh, na ukasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu kuumba hizi kwa ubatilifu, utakatifu makosa na kwa tulinde na moto. Haya ndio mambo 10 tumependa tueleze, ambao ni madha nuridu min Ramadhan, na hii ni maa Allah, na kesho tutaeleza mambo 7 maa nas. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu wa rasuluhu